Duniani kuna viumbe vingi sana vya ajabu na tishio, lakini mwanamke ndo kiumbe hatari kuliko viumbe vyote duniani, kwa maana mwanamke ndo alisababisha Adam atimuliwe kwenye bustani ya Eden, lakini pia mwanamke huyo huyo ndo alisababisha Samson apoteze nguvu na ushujaa wake, lakini pia mwanamke huyo huyo ndo alisababisha Haji Manara akusanye virago vyake pale Simba. Hivyo katika maisha yako usishindane wala kubishana na kiumbe kinachoitwa mwanamke. Naam, mimi mchambuzi wako wa Instagram leo niko na Haji Sunday Manara Bugatti de la Bosi. Haji, hebu tuambie ukweli, sasa hivi baada ya kutoka Simba unaenda kwa msemaji wa timu gani?
Azam.
Wewe bwana, sio Azam, tuambie tu ukweli au ninongoneze, unaenda kwa msemaji wa timu gani?
Dar es Salaam Young Africa.
Kiko wapi? Nilijua tu, kumbe kweli ulikuwa unaijumu Simba brother. Da, hivi Manara kwa ela au ngoja niseme hivi, kwa jinsi unavyomjua Mo na GSM, kuna kitu ambacho Mo anamzidi GSM?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Basi kakaangu, kwani ugomvi? Mbona hapo umeongea kama wewe chawa GSM? Ila sisi tunachojua Mo anamzidi hela GSM.
Narudia tena kwa herufi kubwa, hakuna.
Na Manara, wewe kutoka Simba kuhamia Yanga, japo hujaweka wazi, ila kuna watu tunajua ilikuwa ni plani yako.
Ilikuwa ni mpango wa muda mrefu ambao tuliutengenezea mkakati maalum.
Kumbe we na Babla ndio maana mmegombana, mipango yako alikuwa ameshaijua. Na ili urudi uwe msemaji tena wa Simba, kipi kifanyike pale?
Pale Babla hayupo.
Maskini wewe Haji. Unamwogopa sana yule dada, sijui alikufanya nini kaka wa watu. Na Manara, kwa jinsi Mwijaku anavyojipendekeza Simba kwa nguvu, anamsifia sio Babla mara kwa mara, imefika hatua mpaka ya kuitisha press conference na kuizungumzia Simba na kukuchafua wewe. Hebu tuambie jina gani ambalo linamfaa Mwijaku kuanzia leo?
Kiherehere, kiherehere.
Nani? Mwijaku, Manara kasema kuanzia leo wewe sio tena DC wa Insta, ila wewe ni kiherehere wa Simba. Na Haji, pale Simba nani mwenye uwezo wa kuihujumu Simba na kuisambaratisha mara moja?
Babla ana uwezo huo.
Lakini Haji, kwa nini usimwombe msamaha tu Babla, mkamaliza mambo yenu mkaa sawa tu kama zamani?
Never. Never.
Kwa hiyo hauwezi kumwomba msamaha?
Yes.
Du! Watu hivyo wanakuwa wabishi nyie jamani. Lakini Manara, kwa sasa unavyoona wewe na Simba nani mkubwa?
Mimi ni mkubwa kuliko Simba.
Maji hapo ndo unapokosea sasa. Kama unajua wewe ni mkubwa kuliko Simba, hata huko Yanga tukutaki usije. Isije siku ukasema una hela nyingi kuliko Yanga bure. Tuachie na umaskini wetu. Na Haji, hebu tutabirie baada ya wewe kuondoka Simba, msimu wa ligi kuu wa mwaka huu unaoanza, nani anakuwa bingwa?
Yanga bingwa.
Basi inatosha, mtake mstake, Yanga ndo bingwa wa msimu huu unaoanza. Na Haji, ulisema Mo alivyotaki simu yako akakuonyesha, ukaona baadhi ya watu wengine wa Simba nao wametrakiwa. Hebu utajie hao watu wengine waliotrakiwa ili wajijue nao, kama ikiwezekana waje tu Yanga.
Boko, Mugalu, Kagere, Bwalya.
Ehe. Ehe. Mwingine? Basi inatosha. Au waliowataja nakupa kazi ya kuwahujumu waje Yanga haraka iwezekanavyo. Na Haji, unavyoona ile cheki ya bilioni 20 ya Mo, alitoa kweli hela?
Hakuna.
Acha masiala bwana, hebu apige kama hajatoa Haji.
Wallahi lazim.
Astaghfirullahi lazimu. Wana Simba mmepigwa changala macho. Ngoja nimuulize kitu Mwijaku. Mwijaku, wewe kama kiherehere wa Simba. Maana sio kwa unavyojisogeza kwa Mo na Babla mpaka press conference umefanya, wewe hatari. Hebu kuwa mkweli kwa kumwogopa Mungu. Haji alikupa nafasi yoyote ya mchango kwa Simba? Hebu kuwa mkweli.
Haji alikuwa hana nafasi.
Du, jamani binadamu. Kwa hiyo Haji alikupa hana nafasi kwa namna gani?
Haji alikuwa hana nafasi pia kiuwezo katika kiperformance.
Tulia we tulia kabisa. Kaa kimya.
Mungu wangu, nani mimi au? Kumbe sio mimi. Haji mchana amezidi huyo.
Wewe ndo kaa kimya kabisa. Na meseji zako humu. Tena nilikuwa nakusaka nitakudhalilisha hapa. Endelea.
Safi Manara, umejua kumkomesha kielele. Bwana Haji, hebu nitajie watu wawili ambao hata leo hii ukifa wasije kabisa kukuzika na hata jeneza lako wasilisogelee.
Bi Babra na Bwana Mohamed.
Sawa, tutawaambia, ila akitoa lambilambi hatuwezi kuziacha kwa kweli. Alafu Haji, baada ya press yako nasikia Mo kasusa bwana anataka kujitoa Simba. Mpe neno moja takatifu Mo.
Na susa, susa. Susa deki, susa. Susa. Unasusa, susa.
Unamtisha nani?
Mo kama unasusa susa. Nyuma ya kamera ni Maulidi Kitenge EFM. Mdomo koma. Mshahara upo changamoto ila bimbea jamani. Nyuma ya kamera ni Lino mtoto wa Mtwara. Asante sana. Mshahara uko kipengele.